Joseph and his brothers. Okay, naomba pastors mje hapa. Brother mwenye ndoto ambeba chakula, anawapelekea nyikani chakula. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anza kusema mwenye ndoto
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
ndio. Bwana wa ndoto anakuja,
Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tukaona zitakuwaje ndoto zake.
Ndio.
Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue, msimwage damu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hiyo iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake.
Ndio. Ndio.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Njoo. Endelea.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu zake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Ndio. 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 Ndio.
Nao wakakaa kitako kula chakula.
Praise God.
Amen.
They received the food.
Amen.
Pokea chakula. Chakula weka pembeni. Praise God.
Amen.
Mvue koti. Wakamvua koti. Vazi. Praise God.
Amen.
Wakaichukua, wakamshika Yusufu, wakamtupa kwenye nini?
Kwenye birika.
Kwenye birika. Wakarudi kwenye msosi. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Wakaenda kwenye chakula. Chakula wamekipokea. Amen. They like easy food, but they ate Joseph. Praise God. They like the food of Joseph, but they ate Joseph. Cheki unavyokula, chakula chake wanakula, yeye hawamtaki. They need the food of Joseph, but they don't like Joseph. Wanamhitaji chakula cha Joseph, hawahitaji Yusufu. They ate Yusuf, but they need his food. Wako tayari kupokea chakula cha Yusufu, hawako tayari kumpokea Yusufu. Chakula chake wanakitaka, Yusufu hawamtaki. Wamepokea chakula, angalia wanavyochekelea. Mtoa chakula wamemtupa. Joseph and his brother. Cheki wanavyokula. Yusufu ameweka kwenye birika, aliyekuwa ameletea chakula amewapa chakula, wamekula, amewabebea chakula kwenye hotpot. Hawahitaji Yusufu, hawana haja ya Yusufu, wana haja ya chakula cha Yusufu. Joseph and his brothers wanaendelea kula. Yusufu yuko wapi? Yuko kwenye shimo. Aliyekuwa amebeba nini? Chakula. Chakula amepokea, wameweka pleti pembeni. Walipokwisha kupika wakamvua nguo, wakasema kazi yako imekwisha, sisi tulikuwa tuna shida ya chakula. Wakamtupa yeye. Wanaendelea kula chakula, wana furaha tele. Mdogo wao yuko wapi? Shimoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamemaliza kula chakula, Yusufu kakutana na vijana wawili, wakamchukua, njoo, wakamwokota kama mtumwa, beba, wakampeleka utumwani kwa Potifa. The carry of the food, wakampeleka kwa Potifa utumwani. Potifa utumwani, anakaa kwenye nyumba ya Potifa mahali hapa. Hapa yule mbeba chakula nao chakula kimeisha, kamoloko banda kahando banda.
Jesus.
The food is over.
Oh yes.
The food is over.
Over.
The food is over.
Yes.
The man of food is in another nation now.
Yes.
Oh my God.
Amen. Amen.
The food is over.
Over.
The man of the food is in another nation now. The food is over.
Yes. Yes.
Chakula kimeisha.
Chakula kimeisha.
Haya, 41, soma basi.
Mwanzo 41:56.
Soma.
Njaa ikawa katika dunia yote pia.
Chakula, njaa ikawa kubwa dunia kote.
Kimeisha yote.
Yusufu akazifungua ghala zote akawauzia Wamisri.
Yeye Yusufu aliyehamia Misri bado ana karama ya kubeba chakula, bado karama ya chakula anayo.
Yes. Yes.
Alipohamia Misri bado karakta, tabia ya uwezo wa kubeba chakula anayo.
Yes. Amen.
Ameenda kuzalisha chakula kwenye nchi ya Misri.
Amen. Amen.
Kanaani njaa imepiga.
Amen.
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 Yusufu yule ambaye walimkataa, aliyekuwa anawalisha, sasa amefungua ghala Misri.
Misri.
Aha.
Yusufu akazifungua ghala zote akawauzia Wamisri.
Ndio.
Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri.
Njaa ikawa nzito nchi ya Misri, eh?
Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka.
Dunia nzima ikahamia kwa the supplier, the provider of the food.
Oh yes, amen.
Amen. Dunia nzima wale brother walimkataa aliyekuwa anakupa chakula, sasa na wao wanateseka, wanahangaika.
Oh yes. Amen. Amen.
They have to follow the man of the food.
Amen. Amen.
They have to follow the man of the food in the
Oh yes. Oh Jesus.
Amen.
another nation.
Amen.
Oh my God. Oh my God.
Amen.
Mwambie wenzako,
Ehe.
Aha.
lazima wafate.
Amen.
Lazima wafuate.
Misri yuko Yusufu sasa, katoka Kanaani, wamemtupa, wakamuuza, chakula wakala. Sasa chakula kimekwisha.
Isha.
Isha.
Njaa imefanyaje?
Imerudi
Yusufu ana surprise sasa chakula kama kawaida yake. Wapi?
Misri.
Misri.
Bwana apewe sifa. Wapi?
Misri.
Misri.
Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote.
Vipi hapa? Chakula kipo?
Kimeisha.
Amna njaa.
Mnajisikiaje hapo?
Njaa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajisikia nini?
Njaa.
Nenda 42:1.
Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri.
Ndio.
Yakobo akawaambia wanawe,
Wale waliomuuza Yusufu akawaambia,
kwa nini mnatazamana?
hawa njaa chakula kimeisha. Wameanza kutazamana,
Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri.
Ndio. Akaanza kuambia wao, nimesikia kuwa kuna nafaka nini?
Misri.
Misri.
Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife.
Nenda mkatafuta chakula kule tupate kula, watu fanyeje?
Tusife.
Tusife. Praise God.
Amen.
Endelea chini.
Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka.
Ndio.
Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate.
Ndio.
Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao, walikuja kwa kuwa walikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani.
Ndio. Walikuwa na njaa kwenye nchi nini? Ile nchi ile ile.
Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi.
Ndio. Ndio.
Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake.
Wakaja tena, naomba another food. If there's another food, kama kuna chakula nyingine niletee. Praise God. Amen.
Amen.
The supply the food.
Amen.
Chakula imeisha. Mwambie mwenzako chakula imeisha.
Amen. Chakula kimeisha.
Mwambie chakula imeisha.
Chakula kimeisha.
Chakula imeisha.
Chakula kimeisha.
Chakula
Kimeisha.
Kimeisha.
Chakula kimekwisha. Yule waliomuuza, waliomvua nguo na nini? Na koti. Praise God.
Amen.
Sasa wamekula, wakati wanakula chakula hawakujua kama there is another food. Amen.
Amen.
Jamaa yuko Misri anapakua. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Afanyeje? Siku ile walimuuza, wakasema yule mwenye mwanandoto sasa tumuue, peleka pale kwa Yusufu. Sasa soma tena ulipokuwa unasoma pale juu. Aha.
Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi.
Ndio. Aha.
Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake
Sasa leo wanaenda kwa adabu. Wanaenda kwa nini?
kwa adabu.
Juzi walienda kwa kumvua koti, leo wanakwenda kwa nini? Kwa adabu. Amen.
Amen.
Kwa kulala kifudi fudi.
Fudi.
Praise God.
Amen.
Walichukia Yusufu wakapenda chakula chake.
Amen.
Bado wana forward the food. Come. Come. Njaa inauma. Njaa inauma. Praise God. Sasa leo angalia unavyoingia. Lala chini. Njaa unaifahamu, njaa unaisikia. Lala chini kifudifudi. Praise God. Lala kifudifudi. They need food. They need food. Bwana apewe sifa. Soma pale nyinyi wakina Yusufu.
Endelea chini.
Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao.
Ndio. Ifanya kama mgeni kwao. Praise God.
Amen.
Listen, kuna level ukifika wale waliokuchukia unawafanya kama hawajui, unawapita. Ni wewe. Ni wewe.
Amen. Amen.
Ni wewe.
Amen. Amen.
Ni wewe. There is a level you are going to enter. There is a level you are going to enter. There is a level. Kuna level unaenda kuingia. Waliokuwa wanataka chakula kwako hawakutaki wewe, watakuja tena siku ile utakama wafahamu. They ate you today, they will follow you tomorrow. Keep keeping your food. Keep keeping your food. Keep keeping your food. Keep keeping your food. Endeleza kutunza chakula chako. Keep keeping your food. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa angalia waheshimiwa hawa waliomvua koti leo wamebow down. Amen. Yusufu akafanyeje?
Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao.
Ndio.
Akasema nao kwa maneno makali.
Akasema nao kwa maneno makali.
Akawaambia, mmetoka wapi ninyi?
Ninyi mmetoka wapi? Mwambie mwenzako, nyinyi mmetoka wapi?
Ninyi mmetoka
Wewe fikiri ndugu zako kama wajui. Ninyi mmetoka wapi?
wapi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye.
Ndio. Ukishafika kwenye level nyingine hawatakutambua, ila wote watajua wewe ndio ulikuwa unanisumbua kwenye mtaa, wewe ndio ulikuwa unanihangaisha, wewe ndio ulikuwa unaniroga, wewe ndio ulikuwa unanionea, wewe nakukumbuka, wewe nakukumbuka.
Amen. Amen.
I carry my food. I'm the supplier of the food.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you ready?
Yes.
Endelea chini.
Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea.
Kuna mtu anamwambia jamani, mimi naenda kwa mtu mkubwa. Anakuambia wewe Tumaini, wewe unavyokuona wewe. John Kolimba utakuwa tajiri. Ndio anamwambia nitakuwa Kolimba wewe. Hawakuelewi. Praise God.
Amen. Akawaambia, wapelelezi ninyi.
Ndio.
Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi
Akawapa kesi ngumu. Akawapa kesi nini?
ngumu.
Akamwambia nyinyi wapelelezi nyinyi.
Mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula.
Ndio. Wamegeuka mpaka heshima sasa. Praise God.
Amen.
Wakamwambia no bwana, sisi ni vibarua, ni vijakazi, watumwa wako, tumekuja tu tununue chakula. Praise God.
Amen. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi.
Ndio.
Watumwa wako si wapelelezi.
Watumwa wako sio kuna level wale waliokuwa na kudharau watainama chini yako, watasema sisi ni watumwa wako.
Wapelelezi wako. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi.
Ndio. Ndio.
Wakamwambia, sisi watumwa wako ni ndugu 12
Bado anaweza kuambia sisi ni watumwa. Sisi ni watumwa
wako tu, ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayupo.
Ndio. Ndio, na mmoja ambaye hayupo ndio Yusufu. Sasa tuko 10 na ngapi?
12.
Sisi tumekuja 10. Mmoja tumemwacha nyumbani Rubeni, lakini mmoja wetu mwingine hayupo.
Hayupo.
Yuko wapi Bwana Yesu?
Amen. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema wapelelezi ninyi.
Ndio. Sikia anavyowatishia bado, ninyi ni wapelelezi nyinyi. Yaani anamwambia ninavyoona ni wauza unga nyinyi. Praise God.
Amen.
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 Endelea.
Mtabainika kwa njia hii.
Mtabariki kwa njia hii.
Aishivyo Farao hamtoki hapa.
Sikia, kama baba anasema ninyi hamuondoki, nyinyi nafikiri mtakuwa mnafanya biashara ya haramu. Praise God.
Amen.
Ndugu zake anawatisha, nyinyi hapa aishio Farao mfalme. Ninyi hamtoki hapa.
Asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo,
Yule mdogo mlete hapa, yule wa 11.
mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na nyinyi mtafungwa.
Ndio. Kwanza akawatia mahabusu. Praise God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawatia nini?
Mahabusu.
Akasema ninyi hapa hamtoki.
Nawaweka selo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua selo eh? Bwana apewe sifa. Akasema naweka nini? Mkawe na adabu kwamba I'm the supplier of the food. Amen. Don't like my food and you hate me. Bwana apewe sifa. Akawapa lock up. Akasema mmoja arudi nyumbani, lakini ninyi kwanza mwingine nini? Gerezani.
Hata maneno yenu yahakikishwe kama mna kweli ninyi.
Fikiria, anawajua jamaa hawana uovu, anawajua ndugu zake, lakini anataka waoneshe kwamba si wa zamani ni wa sasa.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
You understand?
Amen.
Akamwambia ninyi mpaka maneno yenu yafanyeje?
Yahakikishwe kama mna kweli ninyi, ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi.
Yahakikishwe. Endelea chini. Ndio.
Akawatia wote gerezani siku tatu.
Amen. Mwambie mwenzako akawatia wote gerezani.
Akawatia wote gerezani.
Mwambie mwenzako usinidharau wewe mpendwa, usinidharau. Mgeuke jirani yako mwambie mama usinidharau baba yangu. Mpendwa usinidharau.
Usinidharau.
Mgeuke jirani yako usinidharau.
Usinidharau.
Wewe usio unavaa kanda mbili ukanidharau.
Usinidharau.
Usione kama mahali popote ukanidharau. Mgeuke mmoja mwambie usinidharau.
Usinidharau.
Mgeuke kwa upendo mwambie usinidharau. Usiniangalie hivyo usinidharau. Mwambie kwa upendo usinidharau. Hata kama nimekondeana usinidharau. Hata kama sijaolewa usinidharau. Hata kama sijajenga nyumba usinidharau. Mwambie usinidharau wewe.
Dharau wewe.
Mwambie kwa uaminifu usinidharau.
Usinidharau.
Usione umwauma ufikiri siwezi kupona usinidharau.
Usinidharau.
Usione nimekonda usinidharau.
Usinidharau.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Akawatia gerezani siku ngapi?
Gerezani siku tatu. Tatu.
Tatu.
Siku tatu.
Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu.
Sasa nawapa chakula kingine. Ila huyu bwana ali chakula huyu namtia gerezani ili mpate kurudi na ndugu yenu yule. Praise God.
Amen.
Yaani walipigwa njaa vipindi 7, wanakwenda wanarudi tena. Wanakwenda wanarudi.
Tena.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawapa chakula, wape huo mchuzi tu. Bwana apewe sifa. Wakapewa mchuzi. Haya, wewe nenda na huyu abaki lock up. Nenda wewe baki lock up. Huyu kaondoka waje na mdogo wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu yuko lock up. Amen.
Amen.
Kawapa chakula tena. Ukisoma 42 kawapa chakula tena. 43 kawapa chakula tena. 44 chakula tena. Kale chakula. Kale mpe vijiko, wape mboga hiyo. Bwana apewe sifa. Waletee vijiko. Wanakula na mdogo wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanakula. Endelea kula. Mmoja kuloka hapo kule. Praise God. Endelea kula. Wanakula leo wamepewa mboga, kula mpaka iishe. Kuleni. Wanakula. Kula haraka. Bwana pesa. Wanaendelea kula. Amen. Nakula mboga sasa. Njaa, mwambie mwenzako njaa.
Njaa.
Wamepewa wakala mbeba chakula kwa Misri. Wamemfukuza nyumbani kwao. Amen.
Amen.
Kahamia nini?
Misri.
Misri. Chakula kinapatikana nini? Misri. Wanamfuata Misri.
Misri.
Inawezekana wamekufukuza, wamekupeleka kijijini. They will follow you in the village.
Amen.
Praise God.
Amen.
Inawezekana wamekushusha, wamekupeleka mahali pabaya. They will follow you there.
Amen.
Amen. Okay. Chakula kimefanyaje?
Kimeisha.
Kimeisha. Praise God.
Amen.
Maliza. Chakula kimeisha.
Kimeisha.
Sogea pale. Kimeisha. Mwambie kimeisha.
Kimeisha. Kimeisha.
Usicheze nyanja, chakula kimeisha. Simama pale. Vipi hapo? Vipi hapo?
Chakula kitamu
Wamekaa wiki moja. Vipi njaa ipo haipo?
bado ipo.
Haya, soma 43.
43 Biblia inasema njaa ikawa nzito katika nchi.
Ndio.
Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri.
Wameshakula nafaka walioileta kutoka nini? Wameshakula.
Baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo.
Ndio. Sasa brother, chakula kimeisha. Tunafanyaje hapa? Rudi kule kwa supply of the food. Go again. Praise God.
Amen.
Go again. Hey, go again. There is a supplier, a provider food. Go again. Soma tena.
Yuda akamwambia akisema.
Ndio. Anza 41 pale. 43:1.
43:1. Njaa ikawa nzito katika nchi.
Ndio.
Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri.
Walipokwisha kula nafaka.
Amen.
Walipokula ile nafaka walioipata kidogo, njaa ikapiga tena. Yakobo akamwambia, rudini tena, there is a supplier. Rudi kwa supplier.
Amen.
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 Ukisoma chini pale sana. Amen.
Amen.
Hawa jamaa walipata shida. Wakarudi tena kwamba sisi ni watumwa wako. Amen.
Amen.
Wakabow down. Akawafungia chakula chote na punda. Mwisho wape chakula chote. Na brother wote wakaondoke. Bwana apewe sifa. Chakula akikuwafuata. Baada ya siku njaa kuongezeka, Biblia inasema hawa jamaa Yusufu akatambulisha kwao, akawavuta yeye na baba yao wakaenda Misri aliko Yusufu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kula na kunywa chakula hawakuishiwa tena.
Amen.
This is the word of God.
Amen.
Wangapi wananielewa kidogo?
Amen.
Wanamchukia Yusufu, wanapenda chakula
chake.
Leo nimekuja kutengeneza mtu mwenye kubeba chakula.
Amen.
A woman and a man who can carry food.
Amen.
Umeajiri watu kazini kwako, simama. Unafikiri wanakupenda wewe? Unakupenda wewe?
Hapana.
Yaani wewe hawakupendi. Wanapenda ofisi yako na hela. Bwana apewe sifa. Watakufanyia vitu ofisini kwako, watakuibia, watafikiri watakukomoa, utawaambia go out. They will go. Amen. They will go. Baada ya kuibia, they will go, watakula hela yako kuibia, itaisha. They will come again. Dada Ambuka, please give another work, give another job.
Oh, yes. Oh, yes.
Watakaporudi watakuta wamefungua maduka 10, bado wanahitaji kazi in the same place.
Amen. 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 Amen.
Praise God.
Amen.
Watakufanyia vituko leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utawasaidia leo, watakulipa mabaya baada ya kuwasaidia. Ni kweli wanapenda msaada wako, hawakupendi wewe. Maadamu wewe ni msaada, hawakutaki wewe, lakini wewe ni msaada. Waache waende, wakae mbali.
Yes.
Siku zinakuja, utakuwa na provide misaada mataifa mbali.
Yes. Amen.
They will come to ask for the help.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasaidiwa na mwanamke mmoja, maisha, chakula, nyumba, kodi. Kafanya, wewe mama wewe, una nini wewe? Kapata boyfriend. Boyfriend kamwaminisha atamlipia kodi, fanya biashara. Wewe mama wewe kitu gani wewe? Acha kujipendekeza. Unisaidia, ukitaka vitu vyako naweza kurudishia. Mama watasema, okay, nirudishieni jamani. Ndio chukue mwenyewe. Akasema sikuchukua mwenyewe, njoo lete mwenyewe, sitaki kunirudishia. Kakaa kimya binti. Ana boyfriend. Mwaka ukapita, mwaka wa pili, boyfriend kama kuanzia leo sikutaki kukuona. Binti anaangalia, narudi kwa huyu mama, nafanyeje? Maisha kawa nini? Magumu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mama akaanza kusaidia watu wengi wengi wengi, vijana wengi nini. Akasema cha kufia hapa cha nini? Kama ni mama, nimerudi. Nini tena? Nimerudi. Boyfriend yuko wapi? Hayupo. Maisha yakoje? Yameharibika. Akasema umerudi? I'm the supplier. I'm a provider.
Yes. Yes.
I'm the helper.
Yes.
I'm the helper.
Yes.
You cannot attack me. I'll be a helper.
Yes.
I'll be the helper.
Yes.
I'm a supplier.
Amen. Amen.
I'm the supplier. Oh, Lord, I'll be the supplier.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maadamu walikula chakula chake, Hawakumula yeye. Amen.
Amen.
Maadamu wamekula chakula chako, hawajakula wewe. Wamekula duka lako, hawajakula wewe. Wamekula kampuni yako, hawajakula wewe. Mwambie kampuni, mmeiua hii, nitafungua nyingine.
Yes.
You come to my company next year.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafikiri wamekufilisi kwamba kwisha habari yako. Maadamu uko hai hawajakufilisi wewe. Amen. Wanafikiri wamekuharibia maisha, hawajakuharibia wewe. Maadamu hawajakuharibu wewe, Yusufu walitaka kumuue, maadamu hawakumuua, walimwendea mara ya pili kuomba chakula. Wameua biashara zako, don't worry. Wameharibu kazi yako, don't be afraid. Wameharibu, don't be afraid. Time is coming.
Amen.
Time is coming.
Amen.
Time is coming.
Amen.
Time is coming. Time is coming.
Amen.
Time is coming.
Amen.
Time is coming. Time is coming.
Amen.
Time is coming.
Coming.